Kwa mazishi ya mzee yake, yani wakati wanafunika mzee yake, mama amepigwa na mtoto wake ngumi na anaanguka kwa kaburi. Hiyo video yenye unaona pale inacheza ya huyu mama akitandikwa na mtoto wake akapigwa one knockout mpaka kwa kaburi ya mzee yake. Kwa sababu gani? Huyu mama ni stepmother. Ni stepmother, alafu ule mwingine unamuona pale ndo mama mzazi ya huyu mtoto mwenye amempiga. So huyu marehemu alikuwa amewanga bibi wawili. Na familia saizi wakati inamzika, wakati imekuwa inamzika hiyo period yote, wamekuwa naamini kwamba huyu mzee ama huyu marehemu aliuawa na uchawi. Alikufa na uchawi. Hii ni kisa tu imetendeka hapa hapa Kiambu. Ni kisa imetendeka hapa hapa Kiambu. So watu wameshangaa, wanashindwa ni nini hii iliendelea. Kwa nini huyu kijana akafanya hivyo kwa mazishi? Kwa sababu huyu mzee, wacha niwaambie, huyu mzee aliugua mwaka jana. Mzee aliugua tu ghafla, aligonjeka tu ghafla huyu marehemu, akagonjeka akagonjeka, akapelekwa hospitali kwa sababu ugonjwa wake ilikuja ni kama hii ugonjwa yenye tumbo inakuanga, tumbo inafura tu, tumbo inafura tu wenyewe. Mara huyu akapelekwa Kenyatta, akapelekwa wapi, akapelekwa hospitali kadhaa, wanapima hakuna ugonjwa inaonekana. Unaona? Hakuna ugonjwa inaonekana. So pale pale ndo familia wakaanza kuchunguza, familia wakaanza kufanya uchunguzi wao na kuchunguza ni nini hii inakula huyu mzee, kwa sababu hii mambo si ya kawaida. Alipelekwa kwa mapasta wamuombee, akapelekwa kwa waganga kila mahali, na kila mahali wanapeleka wanasema hapana, ugonjwa ionekane, huyu mzee hii mambo inamkula ni mambo ya kifamilia. Ni mambo ya kifamilia. So kumbe ilikuja ikajulikananga hapo katikati katikati before huyu mzee akuje kuangamia, ikakuja ikajulikana ni bibi mdogo ambaye huyu mzee alimuoa. Huyu bibi mwenye mmemuona pale akipigwa na kijana ya bibi mkubwa na kumtupa mpaka kwa kaburi ndani wakati wanazika. So wakati ilihappen hivyo hivyo, ikabidi wakaende wakafanya uchunguzi yao, wakafanya uchunguzi yao, wakakuja wakajua hapana, huyu mama, kumbe huyu mama mdogo ndo aliharibu huyu mzee. Ndo aliharibu huyu marehemu, na hakuwa anataka kuua marehemu. Yeye nia yake ilikuwa auwe bibi mkubwa. Alikuwa ametega madawa, dawa yenye alikuwa anajua alitega kwa njia, huyu bibi mkubwa akipita atakuja nini? Atakuja avuke pale hivyo, apitie hapo akiwa wakanza wakitoka kwa shamba. So bahati mbaya ikahappen, mzee ndo alipita pale, hiyo dawa ikamkamata. Ikakamata huyu mzee. Na hiyo ni ripoti yenye mganga mwenyewe mwenye alipewa huyo mama dawa, alienda akapatikana akapigwa kichapo na familia mwezi, ilikuwa mwezi wa sita hapo mwaka jana kama unakumbuka, ule mganga mwenye alipigwanga na akachomewa vitu, akachomewa kila kitu na akarudi akauawa mganga mwenyewe. Iliongelewa kila mahali. Huyo mganga ndo before akufe alikuja akaelezea ukweli, alikuwa amepewa huyo mama dawa. Unaona? Lakini huyo mama wakati walikuja kumpata, wakataka wakati huyo mpaka wakati huo kabisa walitaka wamwangamize. Huyu mama akatoroka akarudingi kwao akiwa mshosho hivyo, na ikakuja ikahappen, watu wakaingilia, familia mbili zote zikaingilia, wakasema hapana, huenda ikawa huyu mganga aliropokwa tu. So familia ikapitisha ikasema basi afanye juu chini venye atafanya nini, atasaidia huyu mzee apone, na asipopona basi siku ya nini, kama atakuwa yeye kabisa ajehusika na kuroga huyu mzee na kumchawi huyu mzee, wakati huyu mzee atakufa. Wakati huyu mzee atakufa, wata make sure amekuja kumuzika hiyo siku, kwa sababu mara nyingi kama umeua mtu ukihudhuria mazishi yake ama ukienda kumuzika, hata na wewe kuna uwezekano unaweza kufia pale pale, ama kuna kitu ita happen ka strange, watu wajue enyewe ni wewe umeua huyu maiti. So huyo mzee watoto wake wamefight, wakampeleka hospitali, familia wakampeleka hospitali, wakafikisha pale hospitali mpaka ikafika mahali hata kijana yake mwenyewe anaelezea pale, ilifika mahali ambayo ni wiki jana, daktari mwenyewe akaambia huyo mtoto wao, huyo kijana, huyo mzee, huyu baba yenu hawezi survive. Hawezi survive. Hii tumbo yake imeharibika, tukiangalia, tukipima ndani, tupige mapicha, mumeona kabisa tumepiga mapicha, tumbo imeoza yote. Matumbo yake imeoza, imeharibika. So huyu hata tufanye nini hawezi survive, huyu anaenda kukufa. Na imagine ni mwanaume ama ni huyu marehemu, si ati ni mtu alikuwa anakunywa pombe, si ati ni mtu alikuwa anatumia madawa. Alikuwa ni mtu anaenda kanisa. Lakini unapata maini zilioza, matumbo zikaoza, kana kwamba ni mtu alikuwa anatumia makali ile kali dry dry ikikata maini zake. So imefika hivi ghafla wiki jana ikianzaanza, huyu mzee akakufa. Mzee alikufa.
Na mazishi ikaandaliwa, kila kitu ikaplaniwa, nini ikaplaniwa, mambo yote ikaplaniwa. Na unaona hata pale hivyo alikuwa anazikwa kwa shamba, kwa ile kasehemu ya familia yenye imepangwa ya nini, ya kuzika mili. Unaona? So wakati walienda kuzika, wakasema familia venye kawaida wanasemanga, oh, familia kujeni mweke mchanga, familia kujeni mweke mchanga, lakini ratiba ikabadilishwa pale na familia wakasema hapana, mtu ambaye anatangulia kuweka mchanga ni bibi ya huyu marehemu, hawa bibi wawili. Hawa wake wawili. So wakati bibi wa kwanza alianza kuweka mchanga yake akiwa hiyo side nyingine, huyu bibi mwingine naye akiwa anaweka mchanga side nyingine, hawakungoja waone reaction, kwa sababu wakati hata huyu mzee alikufa waliwapeleka hawa wawili waone kama mwili ita react, wajue kwamba kuna mmoja ameuawa, lakini hakuna kitu ili react. Unajua hiyo culture inakuanga tu kwa watu wa nini, kwa wale majirani zetu wa kutoka Western. Kwa culture wengine, kwa tribes zingine huwa haziperform vitu kama hizo. Huwezi pata ati maiti inalia, ati maiti inafura kwa sababu mwenye amemuua ako hapo, ama kwa sababu hataki mtu yote ahudhurie. So walijaribu hizo vitu zote zikafail in that period. So kwa hii period ndio ilikuwa the only chance ya kukuja kujua kama ni ukweli ni huyu mama aliua mzee yake ama alimwendea kwa mganga akamuua. So wakati wanaenda kuzika, huyu bibi akaweka mchanga huyu wa kwanza, hakuna kitu inahappen, yeye anaendelea kuweka. Huyu wa pili naye akaweka mchanga ya kwanza, ya pili hakuna kitu inahappen. Lakini sasa mtoto wa ule mzee marehemu, ule mtoto wa bibi mkubwa alishindwa kujizuia. Alishindwa kujizuia. Akaruka tu mbele ya watu, akakuja akapiga ule mama ngumi moja mpaka kwa kaburi ndani. Mama akafuata mzee kwa kaburi, alizimia hapo hapo. Alizima hapo hapo. Saizi venye tunaongea guys, huyo mama alichukuliwa akatolewa pale kwa kaburi, amepelekwa direct kwa mochari kwa sababu haja survive. Haja survive. Sasa wengine wanabaki wakisema, oh, mara pengine ni ukweli aliua, lakini watu wamliona kabisa ni huyu kijana amepiga huyo mama akamwangusha kwa kaburi, mama akaanguka pale na ni mama mkongwe akakufa. Akakufa jamini. Mambo iko hii dunia, mambo inatendeka hii dunia guys. Mambo ni hatari. Mambo ni mbaya kwa hii dunia. Sasa saizi kijana mwenyewe ashakamatwa, amepelekwa pale kwa police station, uchunguzi ikiendelea kufanywa kwa sababu yeye sasa ndo anatumia, ana nini? Anastakiwa kwa mauaji. Yeye ndo anastakiwa kwa mauaji sababu yeye ameonekana na watu live akiua, akipiga mtu akamwangusha pale. Yeye ameonekana live, amerekodiwa live. Huyu mama alikuwa na mshuku tu. Huyu mama alikuwa na mshuku tu kwa sababu walikuwa wanasema hata walikuwa wanasema ati huyu mama alihusika kuua mzee yake kwa sababu alikuwa anataka kuua nini bibi mkubwa ili yeye abaki na mali. Na hawa si watu ati ndo ameoana saa hii, si ati huyu mzee ameoa huyu mama akiwa mzee hivyo. Ni mtu ambaye wameishi wakiwa ma co-wife for more than 46 years. For more than 46 years wameishi wakiwa hivyo mabibi wawili. So iweje wakati wanazeeka ndo anakuja ati inasemekana alitaka kuua huyu mzee, alafu aue hii familia ingine ndo watoto wake wa nini warithi zile mali zote zikiwa zote. Unaona? Zikiwa zote. We guys, thank you so much for tuning in to BIGY TV. Make sure una subscribe alafu unapiga like na unaweka maoni yako hapo kwa comment section, si ndio? Si kitendo mzuri imefanyika, maana ni picha mbaya sana kwa familia, na hata hiyo familia itabaki wakilaumiana, wakiendelea kugombana zaidi. In the meantime, see you in the next video. Bye bye.